Asifiwe watoto.
Amen.
Hamjambo?
Hatujambo.
Habari za masomo? Habari za nyumbani, wazazi hawajambo?
Hawajambo.
Mko tayari kwa ajili ya kipindi?
Ndio.
Na mimi naona mko tayari. Hebu jipongezeni kwa makofi.
Watoto chipukizi wa Injili.
Mtazamaji wetu mpendwa wa Sibuka TV, ninakusalimu tena katika jina la Yesu. Ninajua u buheri wa afya, Mungu amekusaidia. Ninayo furaha siku ya leo kukukaribisha tena katika kipindi chako kizuri cha watoto wetu katika chaneli yetu ya Sibuka ambao ni namba 1. Ukienda pale other channel uliye na kingamuzi cha Azam, na si katika TV tu, kipindi cha watoto hiki kinasikika pia katika Lindi FM. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wetu unayesikiliza redio utatupata pale, pia katika mitandao ya kijamii. Kipindi chetu kizuri kinaruka kila siku ya Jumamosi saa 4 asubuhi, lakini pia siku ya Jumapili kama marudio saa 12 jioni. Na moja kwa moja nijitambulishe jina langu kwako. Ninaitwa Mwalimu Georgia Kahangwa kutoka kanisa la EAGT Nyamkazi lililoko Bukoba mkoani Kagera kwa mchungaji Dr. Winifrida James. Na moja kwa moja kama nilivyojitambulisha kwako, leo tuna mada nzuri sana. Watoto wetu wanaenda kujadili kuhusu ahadi za Mungu. Mtazamaji wetu unaomba, unasoma Biblia na wakati mwingine una mambo mazito yanayokukabili na umekuwa ukimwomba Mungu. Sasa leo tunataka tukukumbushe kwamba ukiomba kwa kutumia maandiko, ukiomba kwa kufuata maagano ambayo Mungu ameagana na wewe, majibu yako yatakuwa mepesi, majibu yako yatakuwa haraka, utafanikiwa kwa sababu umemuhusisha Mungu kwa kumkumbusha neno lake, ambapo yeye Mungu anasema yeye sio kama wanadamu hata aseme uongo, kwa maana kila alichokiahidi ukimkumbusha tu yeye analiangalia neno lake apate kulitimiza. Basi moja kwa moja niungane pamoja na watoto tuweze kufungua kipindi chetu kwa maombi. Karibu mtazamaji wetu.
Jina naitwa Junior Richard. Naenda kufungua kipindi chetu kwa maombi. Tufumbe macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, tazama sasa ni wakati huu tunapoenda kuanza kipindi chetu. Tunaomba Bwana Yesu Kristo ukatusimamie tutakapoanza kipindi hiki, tukaanze na wewe na tukamalize na wewe. Yeyote atakayekuwa anatusikiliza, anatuangalia, akapate kufunguliwa, ukamguse moyoni mwake, Roho Mtakatifu akapite kupitia kipindi hiki, akaguse mioyo ya watu wote hao wanaotuangalia Bwana. Pia Bwana Yesu Kristo, naomba Bwana ukatupe kibali chema mbele za watu wote wanaotuangalia na wanaotusikiliza, wakapate shauku ya kuzidi kuangalia kipindi hiki na kusikiliza Mfalme wa Amani. Baba, ninakuomba Bwana Yesu Kristo, pia Bwana ukatulinde sisi pia Bwana, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Basi mtazamaji wangu, nipende kukaribisha moja kwa moja tukaungane na mtoto mmojawapo ambaye ametuandalia mafafanuzi mazuri juu ya ahadi za Mungu kuhusu uponyaji, kuhusu afya zetu. Moja kwa moja namkaribisha mtoto, karibu.
Nangu naitwa Aiden Deogratias. Leo tutaenda kuzungumzia ahadi za Mungu. Yaani ahadi za Mungu ni vile vitu ambavyo Mungu ameviahidi kwamba atavitenda kupitia neno lake. Leo tutaenda kuzungumzia ahadi ya Mungu ambayo ni uponyaji. Kwanza tutaenda kuona uponyaji ni nini. Uponyaji ni kuwa na afya njema kwa mtu binafsi. Hasa yani kwa dunia ya sasa au kwa upande wa watu wa sasa ni kwamba mtaji mkubwa kwa watu ni uponyaji au afya njema. Na hakuna kitu ambacho kinasumbua watu wengi sana kama uponyaji. Tutaenda kuona uponyaji una affectije kwa watu. Yaani mfano kuna magonjwa ambayo watu washachukulia yani kwamba akiugua kwamba haya magonjwa hatopona tena. Mfano ugonjwa wa kansa, ugonjwa wa stroke ni ugonjwa ambao umeathiri sana watu kwamba nikipata huu ugonjwa sitopona tena. Yaani Mungu ni anapenda uponyaji, ahadi ya Mungu kwa habari ya uponyaji anapenda, anataka tutumie ile ahadi yake kwamba tumkumbushe Mungu ile yani ni ahadi ya Mungu kwamba sisi atatuponya, kwamba kupitia lile neno lake Mungu ataitumia sisi kutuponya. Mfano amesema katika Isaya sura ya 53 mstari wa 4 inasema, soma katika kitabu cha Isaya sura ya 53 mstari wa 4.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu, yaani yeye Mungu ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania kuwa amepigwa na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje? Sisi tumepona. Yaani kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumefanyaje? Sisi tumepona. Kwa hiyo mtu anapoumwa asidhani kwamba yani magonjwa ambayo anauma yanaweza kuwa mwisho. Hapana. Mfano ugonjwa wa kansa ni ugonjwa ambao mtu akiugua, yani ni asilimia kubwa sana mtu akiugua anadhani kwamba ndo. Hapana. Mungu anataka kujidhihirisha kupitia ile neno lake, kupitia ahadi yake kwamba Mungu, nimeugua ugonjwa nitapona kwa sababu ni ahadi yako. Umeahidi kwamba wewe ulipigwa kwa sababu yetu, uliyachukua masikitiko yetu, ulichukua ugonjwa huu na mimi nitapona. Lazima tuwe na ile imani, tutumie ile ahadi yake kwamba wewe Yesu ulipigwa kwa ajili yangu. Wewe neno lako inasema kwamba tutaenda kuona neno jingine inasema Zaburi sura ya 103 mstari wa 3 inasema 3 mstari wa 3 inasema akusamee maovu yako yote na kukuponya na magonjwa yako yote. Yaani watu wa sasa hivi kwamba magonjwa haya mfano ya kansa ni magonjwa ambayo yamewaathiri watu wengi, kwamba nikiugua ugonjwa sitapona tena, lakini ni ahadi yake Mungu kwamba sisi tufanyaje, sisi tutaponywa. Na kupitia ahadi yake anataka tumkumbushe, ukiwa unaumwa, ukiwa na matatizo, sio magonjwa, yani sio uponyaji, sio kimwili tu na hata kiroho. Mungu anataka tutumie hii ahadi yake kwamba atatuponya sisi kupitia hii ahadi yake, na Mungu anaangalia neno lake kufanyaje kulitimiza, kwa sababu hii ni ahadi ametuahidi sisi kwamba atatufanyaje, atatuponya. Kwa hiyo unapoumwa, unapokuwa na magonjwa, unapokuwa na matatizo, mpeleke kwa Mungu kwa sababu ni nini? Ni ahadi yake. Asante.
Watoto Chipukizi wa Injili.
Kama tulivyoona kuwa kwamba neno la Mungu ni ile ahadi yake kwamba atatumia ni ahadi yake kwamba sasa atatuponya. Mfano utasoma katika kitabu cha Isaya sura ya 53 mstari wa 4 mpaka wa 5, na unaweza kujisomea kitabu cha Zaburi sura ya 103 mstari wa 3 mpaka wa 4, utaona ni ahadi yake kwamba sasa atatufanyia, atatuponya. Utasoma pia katika kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 2 na Kutoka sura ya 15 mstari wa 26, ni ahadi yake kwamba sisi atatufanyaje, atatuponya. Kwa hiyo unapokuwa na magonjwa, unapokuwa na matatizo, ni neno lake kwamba yeye Mungu akifanya atatuponya. Itumie hii ni neno lake kwamba Mungu akifanya atatuma. Pia utasoma katika kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 14 na 15 kwamba yeye Mungu atufanyaje, atatuponya. Kwa hiyo usikate tamaa unapougua magonjwa, unapokuwa na matatizo, usikate tamaa. Soma neno, mkumbushe Mungu, kwa sababu neno katika kitabu cha Isaya inasema njooni nikumbushe nani, njooni tusemezane, inasema nikumbushe tuhojiane wewe uweze kupata haki yako. Unapokuwa na matatizo, unapokuwa na magonjwa, sasa tutajiri kwenye uponyaji. Mungu anaweza kuponya kwenye yale magonjwa yote ambayo unafanyaje, ambayo unadhani kwamba wewe yanaweza kufanyaje yasiponye. Na muda hata madaktari wenyewe wanafikia mwisho, lakini yeye Mungu ataangalia ile neno lake kulitimiza. Yeye ana mwisho kwamba hii ni ahadi yake kwamba yeye atafanya, atatuponya na atupa afya njema. Asante.
Vizuri sana Kato, kama tulivyosikia mtazamaji wangu, kwa kweli na mimi naendelea kujifunza kitu. Mungu ameahidi kutuponya na Mungu anaitwa Jehova Rafa. Tafsiri yake ni Mungu mponyaji. Na kama mtoto alivyoeleza vizuri pale kwamba ahadi yake ya kuponya iko pale pale. Kumbe anayetakiwa kuchukua hatua ya kupokea uponyaji ni wewe unayeumwa. Umwendee Mungu tena umdai sawa sana neno lake, naye Mungu atakuponya. Tena ameagana na sisi katika Zaburi ya kwamba anapotusamee maovu yetu anatuponya na magonjwa yote pia, kwa maana hakuna ugonjwa wote Mungu asiyouponya. Ninakushukuru sana mtazamaji wangu, endelea kufuatana nasi, tunaendelea kuzisikiliza ahadi za Mungu juu ya maisha yetu ya kila siku. Twende kwenye pointi ya pili, na mtoto mwingine anaenda kueleza juu ya ahadi ya Mungu juu ya wokovu, juu ya familia zetu. Maanake Mungu anapotuokoa anatuokoa na nyumba zetu. Karibu.
Naitwa Baby Prudence. Mimi naenda kuzungumzia ahadi nyingine ya Mungu ambayo ni wokovu wa familia. Tunapozungumzia wokovu, wokovu ni hali ya kutoka katika hatari na kwenda katika sehemu salama. Katika familia zetu, sio wote waliompokea Yesu kuwa Bwana Mungu Bwana Mungu na Mwokozi wa maisha yao. Lakini katika familia, baadhi ya familia kuna baadhi ya watu ambao wameshampokea Mungu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwanza katika familia kunakuwa kuna viongozi. Kama kiongozi umeshampokea Yesu na kujua kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utatumia fursa hiyo kuwafanya watu ndani ya familia yako kuwa watumishi wa Mungu. Tukisoma katika kitabu cha Yoshua sura ya 24 mstari wa 15 inasema, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Yoshua anatuambia kwamba yeye na nyumba yake watamtumikia Bwana. Katika tukisema Yoshua alikuwa ni kiongozi katika familia yake. Yeye aliamua, aliweka azimio kwamba yeye na nyumba yake watamtumikia Bwana. Unaona? Sasa wewe kama kiongozi wa familia, amua hivi leo kwamba watu wengine katika familia yako wanaokufuata wamtumikie Bwana kama wewe ulivyo. Lakini pia katika ukombozi au wokovu wa familia, Mungu huwa anaokoa familia nzima. Tukiangalia kwa mfano familia ya Nuhu na familia ya Lutu, hizo ni mifano ya familia ambayo Mungu aliwaokoa. Tukisema Nuhu, Mungu alimuokoa na gharika yeye na familia yake yote. Lakini tukisema Lutu, Mungu naye alimuokoa yeye na familia yake. So tunapozungumzia wokovu wa familia, Mungu akiokoa katika familia anaokoa familia nzima. Lakini pia katika wokovu wa familia, familia kama ikitaka kuokolewa lazima kuwe na imani, waamini kwamba Mungu anao uwezo wa kuwaokoa, lakini pia kuwe na utii. Bwana Mungu aweze akafanya jambo kwako kama haumtii maneno yake. Kama Mungu amesema kutoa, lazima utoe ili upate ukombozi baadaye. Lakini pia nikisoma katika kwanza, kabla ya kusoma nitaangalia kuhusiana na faida za wokovu wa familia. Kwanza, wokovu wa familia unasaidia kwanza kuwa na baraka. Tukisoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 128 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Amchaye Bwana aendaye katika njia yake, taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwao kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miti ya mizeituni wakizunguka meza yako. Kwanza ukimtumikia Mungu katika familia, kwanza unaweza ukapata baraka. Biblia inatuambia mkeo atakuwa kama mzabibu uzao na watoto wako watakuwa kama miti ya mizeituni wakizunguka meza yako. Lakini pia faida nyingine ni uaminifu. Mungu atakuonekania, atakuwa mwaminifu. Tukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 9. Ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao na kushika amri zake hata vizazi elfu. Kwamba Mungu atakuwa mwaminifu kwa sababu Mungu analishika agano lake na anaangalia neno lake apate kulitimiza. Bwana ameahidi kutuokoa katika familia zetu. Basi hivyo Mungu atakuwa mwaminifu kwa sababu yeye anaangalia neno lake apate kulitimiza. Asanteni.
Jina naitwa Ezra James. Nitakwenda nina nyongeza juu ya alichokisema Abel hapo. Amesema kuwa Mungu ni mkombozi wa Mungu anakomboa familia. Nitakwenda kuongezea hapo kwamba Mungu ndiye mwanzilishi wa familia. Kwa maana yake Mungu anajali sana familia kuliko tunavyofikiri. Hata ukiangalia kwenye bustani ya Eden, Mungu ndiye alianzisha familia kwa kumuumba Adam pamoja na Hawa, na wakazidi kuzaliana wakatengeneza familia. Kwa hiyo Mungu ndo mwanzilishi wa familia. Lakini pia amesema kuwa mtu kama kiongozi anatakiwa kuwa kielelezo au kufundisha wanafamilia wenzake wamche Mungu.
Nitaongezea kuwa kiongozi anapofundisha familia yake kwa kumcha Mungu, lakini pia hata wanafamilia nao wanatakiwa kuwa watii ili waweze kumcha Mungu. Lakini pia mtu ukiwa mwanafamilia hautakiwi kurelax kuachilia kwamba kwa kuwa baba ameokoka au mama ameokoka na mimi nimeokoka tayari, hamna. Na unatakiwa ukiri kwa kinywa chako uweze kuokolewa pia. Amen.
Asante sana James, umeongea vizuri. Watoto, si mmesikia ameongeza pointi kwamba hatutakiwi kurelax.
Ndio.
Sio tukasema sisi wazazi wetu wameokoka, basi kwa kuwa agano la Mungu ni kutuokoa na familia zetu, na sisi tayari tumeokoka. Yaani unafanya vyovyote tu kwenye maisha yako eti tayari wazazi wangu wameokoka. Kumbe unatakiwa uweke bidii, utii, ukubali na kukiri mwenyewe kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ametolea mfano mzuri. Na mimi naongeza hapo kusema wakati ule wa Sodoma na Gomora, Lutu aliambiwa atoke na familia yake na kweli wakatoka. Na tena wakaambiwa asitazame nyuma, asiwepo mtu yote wa kuangalia nyuma. Lakini tunaona mke wa Lutu alipogeuka akaangalia nyuma, Biblia inasema alikuwaje? Akawa nguzo ya chumvi. Kwa hiyo kumbe hata kama Mungu anatujali sisi kama familia, inatakiwa pia bidii ya mtu mmoja mmoja kuhakikisha kwamba unamcha Mungu. Watoto?
Ndio.
Mtazamaji wetu, tunaendelea kujifunza kitu. Watoto wanatukumbusha habari ya familia. Mungu ana maagano na sisi kwa familia zetu. Na watumishi wengi watoto wanachosha, wanafanya mambo ambayo hayatakiwi kwa kweli. Ninawatia moyo kwamba tusikate tamaa kwa kuwa tunayo ahadi, kwa kuwa yako maagano ya Mungu kwamba anatuokoa na familia zetu, anathamini familia. Upo wakati utafika watoto wetu watakombolewa na tutazipata baraka za pamoja kama alivyozungumza mtumishi wa Mungu Abeli kwamba familia ikiwa imeokoka ziko baraka za kifamilia. Kwa hiyo nikutie moyo mwanafamilia, nikutie moyo mtazamaji wetu kwamba Mungu anakuangalia na anajali kile unachokisema. Isipokuwa mkumbushe Mungu kwa maandiko kama walioyataja watoto, na Mungu akubariki. Basi moja kwa moja tunaendelea kuangalia ahadi nyingine kutoka kwa watoto wetu. Hapa namba 3 tutazungumzia mafanikio kiuchumi. Watoto sema mafanikio kiuchumi.
Mafanikio kiuchumi.
Uchumi ni nini? Nani anaweza akatueleza kuhusu uchumi? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina yangu naitwa Elizabeth Zakaria. Maana ya uchumi ni jinsi ya kuzalisha na kutumia kile kilichozalishwa.
Tumpigie makofi. Asante sana mtoto mzuri Eliza, umejibu vizuri habari ya uchumi, namna tunavyozalisha na namna tunavyotumia katika familia, katika jamii na hata katika nchi pia. Sasa moja kwa moja tuende kuzungumzia huo uchumi. Mungu ameagana na sisi kutubariki, si ndio? Sasa tusikie kutoka kwa mtoto mwenzetu ambaye amechanganua sana habari za uchumi na agano la Mungu kuhusiana na hilo. Moja kwa moja nimkaribishe Lepius, karibu.
Nikushukuru mwalimu kwanza kwa kunipatia nafasi hii ya kwenda kuzungumzia kuhusu ahadi za Mungu juu yetu sisi kama wanadamu.
Naam, naam.
Kwa majina yangu naitwa Lepius Benedicto, nitaenda kuzungumzia ahadi ya Bwana juu ya uchumi wetu. Kwanza kipekee nitoe ushauri kidogo kabla ya kuzungumzia uchumi. Tunapozungumzia ahadi za Mungu ni kama baraka ambazo Mungu ameziandaa tayari kwa ajili ya maisha yetu. Sasa kama mtu uliyeokoka utazijuaje ahadi za Mungu au ndio nasema ahadi au baraka za Mungu ambazo amekuahidi? Lazima uwe unafanyaje? Unasoma neno la Mungu ndipo zijue na kuzifahamu hizi ahadi, ndipo utakaposimama kama wenzetu aliposema, kuna amezungumzia uponyaji, amezungumzia wokovu katika familia. Huwezi kuomba uponyaji kwa Mungu kama ulifahamu neno kwamba Bwana yeye mwenyewe tayari amesema kwamba amezibeba huzuni zetu. Amekufa kwa ajili ya mateso yetu. Maana yake kama ulifahamu hilo neno, hauwezi kufanyaje? Hauwezi kusimama kifua mbele kusema Bwana umesema hivi na hivi. Kwa hiyo wewe utabaki kuteseka kwa sababu haufahamu. Lakini kitu kingine pia kabla ya kuzungumzia uchumi, shetani yeye mwenyewe anajua kitu kilichopo katika nguvu ya neno, na ndio maana anatupinga sisi tusisome neno. Unapozungumzia neno la Mungu, neno la Mungu ni kama kioo. Unaposimama kwenye kioo ukaitazama sura yako utafahamu hapa nina kitu fulani, yamkini hapa nimevimba, labda kuna kiupele hapa, utayaona mapungufu au utaona kwamba sasa hivi sura yangu inapungukiwa kitu fulani. Kwa hiyo unapolisoma neno la Mungu Utafahamu kwamba Bwana, katika maisha yangu napungukiwa kitu fulani na ni haki yangu kuipata. Kwa hiyo ili hizi ahadi tunazozungumzia hapa, ili uzipate tayari lazima uwe unalifahamu neno la Mungu tayari. Kwa hiyo nikushauri ndugu mtazamaji hapo nyumbani, mtoto, mzazi unayetazama na kunisikiliza, hakikisha unalisoma neno la Mungu kila siku.
Hebu tumpigie makofi hapo. Vizuri sana, endelea.
Yaani hakikisha neno la Mungu linakaa kwa wingi ndani yako. Biblia inasema neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu, kwa sababu Mungu mwenyewe anatuambia hivyo kwa sababu anaijua nguvu ya neno. Na utakuta unakosa nguvu ya kusoma neno, ukishika Biblia unasinzia, kwa sababu adui anafahamu. Wewe ukisoma neno utapata kitu fulani na mambo fulani yatatokea kwenye maisha yako. Ili asitokee, analeta vita kama hizo juu yako. Kwa hiyo nikushauri sana, lisome neno unapopata muda, tafakari neno la Mungu na muombe Roho Mtakatifu aifafanushe sheria ya Bwana ndani ya moyo wako. Na huo ndio ulikuwa mchango wangu mwalimu. Kwa hiyo nitaenda kuelezea ahadi ya Mungu juu ya uchumi wetu. Kama alivyosema mwenzetu, uchumi ni jinsi unavyopokea au unavyotafuta, lakini pia na jinsi unavyofanyaje, unavyotumia. Tukisoma katika Biblia, ukisoma katika Yoshua 1:8, Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8 inasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kama nilivyokuwa nimesema mwanzoni, ili tuzifahamu baraka za Mungu na ahadi za Mungu, lazima tuisome neno la Mungu. Tunaona Mungu mwenyewe anamwambia Yoshua ya kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, yatafakari maneno yake mchana na usiku. Na anamwambia atakapo yatafakari maneno haya ndipo atakapo stawi sana. Kwa hiyo kwanza, kabla ya kuzungumzia nini Mungu ametuahidi katika uchumi, lazima kwanza uwe na neno la Mungu ndani yako. Alipokuwa amemwambia Torati ni sheria za Bwana ambazo alikuwa akiwapa wana wa Israeli hapa, na anampa tena Yoshua kama kiongozi sasa, ambaye alikuwa amekuwa kiongozi wa Israeli hapa baada ya kifo cha Musa. Kwa hiyo anamwambia kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, na anamwambia kwamba ndipo utakapostawi sana. Kwa hiyo ili kwanza ustawi katika uchumi, lishike neno la Mungu. Na ukilishika neno la Mungu ndipo utakuja kuona sasa nini Mungu anatuambia, nini Mungu anakuelekeza, lakini pia nini Mungu anakuahidi katika uchumi. Na ni mambo mengi ambayo Mungu anatuahidi katika uchumi. Na kitu ambacho Mungu anatuahidi katika uchumi ni kufanikiwa, kwa sababu Bwana anasema yeye fedha na dhahabu vyote ni mali yake. Kwa hiyo vipo vitu ambavyo Mungu ametuahidi ndio kwamba tunatakiwa kufanikiwa katika uchumi. Zipo baraka ambazo amezitaja katika vitabu, lakini kuna vitu ambavyo anahitaji tuvifanye ili tufanikiwe katika uchumi. Kwanza ukisoma katika Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3, neno la Mungu linazungumzia kumtegemea Mungu. Mungu anataka tumtegemee yeye katika mambo yote. Ndio yamkini una fedha, una mali, una mashamba, una nini, lakini Mungu anataka usivione hivyo, umtegemee wewe. Na ndio maana Daudi anasema kwamba wao wanataja magari, wengine wanataja farasi, lakini sisi tunahitaji jina lako. Kwa hiyo wewe hakikisha unamweka Mungu kuwa kipaumbele katika maisha yako. Yaani mfanye Bwana awe kipaumbele katika maisha yako, ndipo uje umuite Mungu katika uchumi. Sasa Mungu hawezi kukutokea yamkini wewe na huwezi kumtegemea Bwana kwa sababu utaona nina mali, nina wafanyakazi, nina nini, lakini Mungu ana uwezo wa kuviporomosha vyote kwa dakika moja na ukawa hauna kitu sasa. Kwa hiyo Mungu anatuhitaji tumtegemee yeye katika Zaburi, katika kazi zako zote, unauza nyanya, una biashara ndogo na biashara kubwa, Mungu anakuhitaji ufanyeje? Umtegemee. Lakini pia hata katika Yeremia sura ya 17 Mungu amesema vivyo hivyo, amesema anaheri mtu yule ambaye Bwana ni tumaini lake. Kwa hiyo mtu yule ambaye anamtegemea Bwana, yeye Bwana anayemfanya Bwana kuwa tumaini yake, Bwana mwenyewe amesema kwamba huyo mtu ana heri, na ameandika kwamba atafanikiwa, atakuwa kama mtu uliyopandwa kando ya maji, uzao matunda kwa majira yake. Kwa hiyo ukimtegemea Bwana katika uchumi wako Mungu atakuonekania na biashara zako. Kama ni biashara unafanya, yamkini unalima, shamba lako litazaa sana. Kama unafanya biashara utapata wateja katika biashara zako, kwa sababu umemfanya Bwana kuwa kimbilio lako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia ahadi ya Mungu, Mungu ametuahidi katika uchumi. Ukisoma katika Torati 8 sura ya mstari wa 18, Biblia imesema kwamba basi hapo mioyo yetu sisi isiinuke tukamsahau Mungu, na anazungumza kwamba Mungu yeye ndiye atupaye nguvu ya kupata utajiri. Kwa hiyo lazima ufahamu kwamba Unapoamka asubuhi, unaenda kazini, unaenda kwenye vibarua, unaenda kufanya nini, lazima ufahamu ya kwamba Mungu ndiye atupaye nguvu ya kupata utajiri, wala si mafuta ya upako, si maji, si uganga, si nini. Mungu ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri. Na ninapozungumzia utajiri, nazungumzia utajiri ule ambao ni wa halali. Ni utajiri ambao mwenyewe ukiwa nao unanufaika na Mungu ananufaika, kwa sababu mtu anaweza akawa ni tajiri lakini hana amani na utajiri wake, ana utajiri wa masharti, kwa sababu ule haujatokana na nguvu za Mungu. Mungu mwenyewe anatuambia kwamba yeye ndiye atupaye nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo kama wewe unamtegemea Mungu kama mtu aliyeokoka, hata kama hujaokoka pia, mfanye Bwana awe mtu ambaye atakupa nguvu za kupata utajiri ambao unautafuta. Yamkini unao, yamkini bado unautafuta. Jua ya kwamba Mungu ndiye atupaye nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo mfanye Bwana awe tegemeo lako, kama nilivyosema katika Zaburi na Yeremia, mfanye Bwana awe tegemeo lako. Kwa hiyo Mungu, ili ahadi ya Mungu ijidhihirishe katika maisha yetu, lazima kwanza Mungu tujue kwamba yeye ndiye atupaye nguvu za kupata utajiri. Ukijua kwamba Bwana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, utakuwa na ujasiri sasa kumwambia Bwana, ninaenda katika kazi hii, wewe umesema ndio utupaye nguvu za kupata utajiri, nipe wateja katika kazi hii nayoenda kuifanya, nipe wateja katika kitu hiki ninachoenda kukifanya. Hata ukisoma katika Torati hiyo hiyo sura ya 28, yeye amesema atazibariki kazi za mikono yetu, atatubariki mashambani, lakini pia atatubariki na mjini. Sasa kabla ya kuzijezo baraka ambazo Bwana anasema, alisema ukiisha kuisikiliza sauti yangu na maagizo ni kuagizayo hivi leo. Maagizo ya Bwana ni yapi? Ni kama haya ninayosema hapa, tumtegemee Mungu. Jua ya kwamba Mungu ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Ukisha kujua hayo, ndipo namwambia Bwana, mimi nimeyashika maagizo yako, nimekutegemea wewe na najua kwamba wewe ndiye unipaye nguvu za kupata utajiri. Bariki kazi ya mikono yangu. Nibariki mjini, lakini pia nibariki mashambani. Sasa itakuwa ni kitu cha ajabu kuona ni mtu umeokoka na haujabarikiwa. Yaani unaishi maisha ambayo hayaeleweki, na ndio maana watu siku hizi unakuta ukimuona mtu maskini sana, mtu anaanza kujaja huyu atakuwa mlokole. Namuuliza kwa nini sasa unakuwa maskini? Ah, mimi namtumikia Mungu kwanza. Ndio Mungu anahitaji tumtumikie, lakini huyo huyo tunayemtumikia yeye amesema fedha na dhahabu ni mali yake. Sasa unatakiwa ujiulize kwanza. Yaani utafute muda ukae chini ujiulize kwamba Mungu umesema wewe fedha na dhahabu ni mali yako. Sasa katika maisha yangu fedha ziko wapi? Dhahabu ziko wapi? Ndio umeshamtafuta Mungu na yeye amesema kwanza utafuteni kwanza ufalme wake. Mwambie Bwana, ufalme wako nimeutafuta. Japo yamkini sijafikia kiwango kile, lakini naona nimetafuta. Je, fedha na dhahabu hizo ahadi katika maisha yangu ziko wapi? Mbona asibarikiwi mjini? Mbona asibarikiwi mashambani? Mbona kazi ya mikono yangu haibarikiwi? Naenda kazini wateja sipati. Sasa ukimwambia Mungu hivyo, naye Mungu anaona umelitumia neno lake. Kama mwenzetu alivyokuwa amesema katika Isaya kwamba nikumbushe tuojiane, eleza haja zako uweze kupata haki yako. Mungu anasubiri wewe umkumbushe na muojiane. Unamkumbushaje sasa? Kwa kuyataja maandiko, ahadi ambazo Bwana yeye ameahidi. Naye amesema yuko analiangalia neno lake ili alitimize. Kwa hiyo ukimwambia Bwana umesema utatubariki, utabariki kazi ya mikono yangu, Mungu anaangalia, okay, nimemwandikia katika Torati kwamba nitabariki kazi ya mikono yake. Kwa hiyo sina sababu yoyote ya kunifanya nisimbariki. Na kama maisha yako ni masafi kweli, unaishi wokovu ulionyooka, Mungu atafanyaje? Atakubariki. Wafilipi 4:19, sorry. Naomba nirudie. Wafilipi 4:19 anasema na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Ni tunaona tena hapa Biblia inatuambia kwamba Mungu atawajazi kila tunachokihitaji. Unahitaji chakula, unahitaji ada za watoto, maisha huyaelewi, hauna, yani hauelewi hata utakula nini mchana huu, yani hauelewi. Mungu amesema atakujazi kila unachokihitaji. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe kama mtu uliokoka. Mungu amesubiri tu upige magoti umkumbushe na mujiane ili aweze kukupa haki yako. Kwa hiyo kwa kumalizia, ni kushauri ndugu mtazamaji na msikilizaji, cha muhimu hapa ni kuzifahamu ndio, lakini hakikisha neno la Bwana limekaa kwa wingi ndani yako, ndipo utakapokuwa na ujasiri wa kumkumbusha Bwana. Huwezi kumkumbusha Mungu kitu ambacho haukijui, na ndio maana naye anasubiri tumkumbushe. Yeye anajua kwamba ameahidi ndio kutubariki, lakini anasubiri atukumbushe, ajue kwamba je, tunalifahamu neno lake? Maana yake tukishalifahamu neno lake ndipo tutamkumbusha Bwana na Bwana atajidhihirisha katika uchumi wetu, na Mungu akubariki.
Kusikia watoto wanasema nao wanapenda kubarikiwa, na najua na wewe mtazamaji wetu unapenda kubarikiwa, lakini sharti ni moja, lazima uyatimize maagano ya Mungu, ufanye vile Mungu anavyosema, kama inavyosema hiyo Torati 28. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana kwa bidii na kutunza kufanya yote, ndipo Mungu atakapofanya haya na haya. Atakubariki mashambani, atakubariki mjini, atabariki hata kapu la kukandia. Kwa hiyo ahadi za Mungu zipo, sisi wenyewe ndo tunajichelewesha. Yaani hakuna ambaye atasema Mungu huku nibariki. Mungu ameweka wazi, ni Ni hatua gani tuzifuate, na andiko lake lipo. Ukiona ubarikiwe, mkumbushe Mungu kwa maandiko. Bila shaka Bwana atakubariki huku ukifanya kazi kwa bidii. Mtazamaji wangu, niendelee kukuomba kwamba uendelee kuwa pamoja na sisi. Tuko live sebuleni kwako. Tunaendelea na ahadi za Mungu, na sasa tunaenda kwenye pointi ya tatu ambayo inasema mafanikio kielimu. Sema mafanikio kielimu.
Mafanikio kielimu.
Na ninavyowaona hapa wote ni wanafunzi, si ndio?
Ndio.
Sasa twende kuzungumza habari ya elimu. Mungu ameahidi nini kuhusiana na elimu? Amekuahidi nini? Ukikwama katika elimu ufanye nini ili wewe useme? Nikukaribishe mtoto unayezungumzia elimu. Karibu.
Naitwa Davis Deusi. Nitaenda kuzungumzia ahadi ya Mungu katika mafanikio ya kielimu. Elimu tunaitumia sana katika maisha yetu na ndio inayotufanya hapa ili tuweze kufanikiwa. Lakini elimu hiyo hiyo Mungu yeye ametuambia tutafanikiwa tukiwa hapa duniani na maeneo mbalimbali. Hiyo ukisoma katika Methali sura ya kwanza mstari wa 7 inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali mpumbavu udharau hekima na adabu. Hapa Mungu anasema ukimcha Bwana ni rahisi sana kufanikiwa. Ni rahisi sana kufanikiwa kielimu. Hivyo hivyo Mungu anaweza akakusaidia ukiwa unamcha Bwana, anakupa akili, anakupa maarifa ya kuendelea kumcha Bwana katika elimu. Ukisoma Danieli, hapa tunaonyeshwa Danieli alivyofanikiwa katika akili na maarifa. Soma Danieli sura ya kwanza mstari wa 17. Danieli sura ya kwanza mstari wa 17 inasema bali zao vijana, basi kwa habari zao vijana wanne Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Hapa tunaona katika mafanikio, tukija katika maisha yetu sisi binafsi, Mungu anatusaidia katika elimu yetu tunayokuwa nayo. Tunakuwa na maarifa, tunakuwa na ule ujuzi wa kutumia elimu kwa kile kitu tunachokuwa tunacho. Mungu hivyo hivyo anakuwa anakuongezea wewe ufahamu kama Danieli alivyomuongezea ufahamu na hekima, basi akampa na elimu ili aendelee kuitumia vizuri. Kwa hiyo kama wewe ukiwa una ufahamu umefanikiwa katika elimu, maana Bwana ameshatuahidi, ametuahidi kufanikiwa katika elimu, hivyo hivyo utafanikiwa katika maarifa, hivyo hivyo utafanikiwa katika ujuzi. Kwa hiyo inakufanya mtu uweze kuishi maisha yaliyo bora. Elimu inasaidia kupata maarifa ya kimungu. Asante.
Asante mwalimu, na mimi kwa kuongezea hapo kuhusu ahadi ya Mungu juu ya elimu, mimi nipende kumtia moyo mtoto, ni yamkini ni mtoto ndio, sababu ndio tuko shuleni, yamkini pia na mzazi, yamkini unasoma chuo nini, chochote kile unachokisoma ambacho kinahusu elimu na unakifanyia mtihani, nipende kushauri kwamba yamkini kwenye masomo yako unafeli, unakuta unapata matokeo ambayo yapati, kwa sababu hata sisi ni watoto tuko shuleni, unakuta sisi watoto ambao tumeokoka kidogo performance yetu ya academic inakuwa ni ndogo kuliko wale watu ambao hawajafanyaje, hawajamjua Mungu. Kwa hiyo ni ukisoma katika Biblia Mithali 3:14, Mungu mwenyewe ametuambia kama tumkamate sana elimu. Kwa hiyo kabla ya kumuomba Mungu ahadi ya ufaulu juu ya masomo yetu, tuhakikishe kwamba sisi tumekamata sana sana elimu. Mimi kuna mtu nilikuwa naongea naye akaniambia kwamba Mungu akupi unachotaka bali Mungu anakupa unachostahili. Yaani wewe kwa kusoma kwako unastahili nini? Sio kwamba mimi Mungu nahitaji division 1, ndio nahitaji, unalala kila siku. Kwa hiyo kwa kulala kwako wewe unastahili 4. Kwa hiyo Mungu hatakupa kile ambacho unakitaka wewe, bali atakupa kile unachostahili. Kwa hiyo kama ni mtoto unafeli, mkumbushe Mungu, mkumbushe Mungu kwamba umeahidi katika Torati ya kwamba utanifanya kuwa kichwa wala si mkia.
Na unapomkumbusha hivyo unasoma kwa bidii, ndipo Mungu atakupa kile unachostahili, kwa sababu mtu anayesoma kwa bidii anastahili kufaulu vizuri. Kwa hiyo utafaulu kutokana na ile bidii yako katika kusoma. Asante.
Amen.
Naendelea kuiva. Habari ya elimu ni pana sana. Amina watoto.
Amen.
Tusibweteke, msikae tu madarasani amsomi, amfuatilii mwalimu anachozungumza, anachohitaji. Mwalimu akitoa assignment zifanye, akitoa majaribio fanya kwa bidii, ili hata unapomuomba Mungu kakumbusha na maandiko, Mungu aweze kufanya akiangalia kile ambacho na wewe umesoma. Tumeelewana watazamaji na watoto nilio nao live?
Amen.
Tusome kwa bidii, na kweli Biblia inasema tumshike sana elimu wala tusimwache aende zake. Lakini pia unasoma kwa bidii, unamcha Mungu alafu bado mambo hayaendi. Nikutie moyo, katika Yakobo 1:5 inasema kwamba ukipungukiwa na hekima uombe. Fanyeje?
Uombe.
Uombe, mwambie Mungu, nimesoma, nimezingatia, nimewasikiliza walimu, nimewasikiliza wazazi, nimefanya homeworks zangu, na mimi nahitaji kufanikiwa tena nifaulu kwa division 1 au kwa ufaulu wa A's. Mkumbushe Mungu kwamba kuna kitu hapa kinapungua, na wewe Mungu umeniahidi kunipa akili kuliko hata wakufunzi wangu, na ukasema utanipa akili katika mambo yote. Kwa hiyo mkumbushe Mungu ni mwaminifu, utafanikiwa kielimu. Amina, watoto wazuri.
Amen.
Amen. Endelea sasa, tunaenda kuangalia ahadi za Mungu kuhusiana na maisha ya mtoto, mtoto kuwa bora. Kama tunavyojua Yesu Kristo ambaye ni mfano wetu wa kuigwa alikuwa mtoto bora. Sasa tuwasikilize watoto wetu wazungumze habari ya ubora wa mtoto kwenye maisha na watuambie ni maandiko gani tutakayoyatumia kudai haki yetu ya kuwa bora kama watoto. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina yangu naitwa Lucy Andrew. Kwenye ahadi ya Mungu kuna ahadi ya Mungu ametuahidi kuwa watoto bora. Soma katika Luka sura ya 2 mstari wa 40 inasema, yule mtoto akakua akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Hapa tunaangalia kwamba Mungu ametuahidi kwamba tutakuwa bora na yeye ndiye anayetupa neema ya kuwa bora. Soma katika Luka hiyo hiyo sura ya 2 mstari wa 52 inasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo akimpendeza Mungu na wanadamu. Mungu yeye ndo tunaangalia, tunamtazamia kama mfano wetu. Yeye alikuwa mtoto bora, alikuwa akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Tunapokuwa watoto bora, tuangalie katika kumpendeza Mungu. Ili tuwe watoto bora, tunabidi tuyashike maneno ya Mungu, tuyaweke mioyoni mwetu, yakae na akilini mwetu, tukatende sawasawa na mapenzi ya Mungu. Hata tutakapoenda mbele za Mungu kudai kuwa watoto bora, tunabidi twende na neno la kumkumbusha Mungu, sababu Mungu alisema nikumbushe na mimi nipate kuyatenda. Kwa hapa unaenda na neno la Mungu unamkumbusha kwamba Mungu ulisema nitakuwa mtoto bora. Ukisoma katika Danieli sura ya 1 mstari wa 17, Mungu ametupatia maarifa na hekima, na hayo maarifa na hekima tunabidi tuyatumie sawasawa na mapenzi yake, tusiyatumie sisi kama sisi tukiendelea na mawazo yetu yanavyotuelekeza. Tunabidi tukae chini tuyatafakari maneno yake na tutende, tuwe na maarifa, tutii wakubwa zetu, tutii wadogo zetu, hata na wanaotuzidi. Kwa hapa tukiangalia kama hapo tunapokuwa mashuleni, wengine wanaitwa hawa, huyu ni mtoto bora kwa sababu wanakuwa na nidhamu na utii, wanakuwa wakiwatii walimu wao. Saa nyingine wanakuwa wakifaulu, ndio maana wanakuwa wanaitwa watoto bora. Kwa hiyo ukienda mbele za Mungu kumdai haki ya kuwa mtoto bora, unabidi uende kwa kumkumbusha yale aliyoyaahidi.
Tunaendelea kuangalia maagano ya Mungu kuhusiana na kile tunachokiishi kila siku. Na bila shaka mzazi unapenda sana mtoto wako awe mtoto bora, na hakuna anayetamani kwamba mtoto wake afanye vibaya kwenye jamii, shuleni, kanisani na mahali popote. Tunategemea watoto wetu wafanye vizuri. Kwa hiyo kama mtoto alivyosema, neno la Mungu linamfanya mtoto awe na hekima, awe bora, aiogope dhambi. Hata neno la Mungu linasema jinsi gani kijana isafishe njia yake, ni kwa kulitii neno la Mungu. Kwa hiyo ubora wa watoto wetu utatokana na uchaji Mungu, utatokana na neno la Mungu tukilishika na kulitenda. Ndio maana tumeona Bwana Yesu akazidi kukua katika kimo na hekima, akimpendeza Mungu na nani?
Na wanadamu.
Usiseme mimi wanadamu siwajali, mimi nampendeza tu Mungu. Hapana. Ili uonekane ni mtoto bora, lazima uwatii wanadamu, lazima umtii Mungu na uenende katika mapenzi ya Mungu na Mungu atakubariki. Kwa hiyo mtoto ambaye bado unaona unakwama, hebu tafuta kwa Mungu kulingana na maagano. Na wewe mzazi ambaye unaona mtoto wako hajafanya vizuri, muombe Mungu. Ameahidi watoto wetu uzao wa mwenye haki utakuwa hodari juu ya nchi. Amina. Na tukiwalea watoto wetu katika njia iwapasayo, hawataiacha hata watakapokuwa
wazee.
Tunaendelea sasa, twende kuona ahadi za Mungu kuhusu utumishi. Najua wewe, mimi na watoto hawa na tunamtumikia Mungu kwa njia mbalimbali. Utumishi uko wa namna mbalimbali, tuna vipawa, tuna huduma, tuna karama, nazo zimetofautiana kadiri Mungu apendavyo. Na sasa tunataka kusikia ahadi za Mungu kuhusiana na huduma zetu na utumishi wetu. Ukikwama ufanye nini? Ukiona mambo hayaendi ufanye nini? Tuwasikilize watoto wetu. Karibu mtoto uliyejiandaa kwa ajili ya kuzungumzia utumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Octavian Diocles. Tutaenda kuziona ahadi ambazo Mungu ametuahidi juu ya utumishi. Lakini pia kwa kwanza na nini maana ya utumishi? Tunapokuwa tunasema utumishi, utumishi ni ile hali ya kumtumikia Mungu au ni ile kazi ambayo unakuwa unaifanya nyumbani mwa Mungu.
Asante sana Octavian, umezungumza vizuri juu ya utumishi. Mungu anazo ahadi nyingi ametuahidia. Watumishi wenzangu, tusivunjike moyo. Mungu ameshaahidi kuwa pamoja na sisi hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo usizimike njiani, endelea mbele ukimkumbusha Mungu. Hawezi kuusahau utumishi wako. Anasema yeye sio dhalimu hata aisahau kazi yetu. Kwa hiyo nakutia moyo, endelea kumtumikia Mungu. Ukikwama tu wewe ongea na Mungu tena kwa kupitia maandiko kama haya yanayopita kwenye skrini ya TV yako. Hayo maandiko yatakufaa sana kuendelea kumtumikia Mungu. Na moja kwa moja, mtazamaji, niende kwenye pointi ya mwisho. Watoto wanaenda kuzungumzia habari ya Mungu kupigana vita yetu. Ameahidi kutupigania, ahidi ulinzi juu yetu. Karibu ufuatane na sisi.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Frida Daudi. Mimi nitaenda kusema ahadi nyingine ambayo Mungu alitupa, ambayo inasema ulinzi na kupiganiwa vita. Hii ni ahadi Mungu aliyotupa sisi kama watu wake kwamba atatupigania vita. Sisi hatushindani wenyewe, anayetushindania vita zetu ni Mungu. Katika vita mbalimbali tunazopitia, tunazokutana nazo, tunabidi tumtangulize Mungu ili Mungu atushindie vita zetu. Na maandiko mengi yatakwenda kuthibitisha point ahadi hii, lakini sitayasoma, nitakutajia ukipata muda wako, mpendwa mtazamaji, utajisomea. Kutoka sura ya 14 mstari wa 4, Kutoka sura ya 4 mstari wa 14, Kumbukumbu la Torati sura ya 20 mstari wa 4, Zaburi sura ya 18 mstari wa 2 na Zaburi sura ya 3 mstari wa 3, ambayo hii inasema Mungu ni ngao yetu. Katika vita zetu tunabidi tumtangulize Mungu ili awe ngao, ulinzi, atulinde katika vita zetu.
Tasoma kitabu cha Isaya sura ya 54 mstari wa 17, nayo Biblia inasema, nitasoma kwa msaada wa Bwana. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa makosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa na swali hapo mtaoja aliposema kila silaha zitakazoinuka juu yetu hazitafanikiwa. Je, mimi nilikuwa nataka kuuliza hizo ni silaha gani
ambazo ndugu yetu Frida pale amesema kila silaha itakayofanyika juu yetu haitafanikiwa? Karibu. Vizuri sana. Silaha mojawapo ni nini?
Magonjwa.
Silaha nyingine anayoitumia shetani? Karibu.
Amen.
Silaha mojawapo ambayo shetani anatumia kutupinga ni umaskini.
Vizuri kabisa.
Asifiwe.
Amen.
Silaha mojawapo shetani anayotumia kutupinga ni kufeli mitihani mashuleni.
Vizuri. Mtu mwingine?
Karibu Fra.
Silaha nyingine shetani ambayo anatumia kutupinga ni kukosa kibali.
Umesema vizuri na ninaamini mtazamaji wangu umesikia yote yale ambayo sio mazuri katika maisha yetu. Zile ni silaha anazozitumia shetani kutupinga, lakini Biblia imetuambia tumpingeni shetani naye atatukimbia. Kwa hiyo ukiona kuna jambo linasumbua, yatumie maandiko kama tulivyosikia kwa mtoto mwenzetu pale, na bila shaka kuna maandiko mengine hajayasema, ayamalizie alafu tuendelee kufaidi. Karibu.
Amina. Andiko jingine linatoka katika Zaburi sura ya 91 mstari wa 11. Mungu anatuletea malaika zake, wanatusaidia na wanatulinda katika vita yetu, na tunaweza kushinda, tunakuwa washindi. Amina.
Amen.
Nyingine inatoka katika Warumi sura ya 8 mstari wa 37 ambayo na hii inasema kwamba Mungu, hii ni ahadi ya Mungu ya ulinzi na kupiganiwa, tunakuwa washindi. Tukimwacha Mungu akatupigania katika vita zetu, tutakuwa washindi.
Amen.
Nyingine inatoka katika Zaburi sura ya 46 mstari wa 1 ambayo inasema Mungu ametuahidi kwamba atatupa msaada tele. Kwa hiyo Mungu ndo msaada wetu, kimbilio letu. Kwa hiyo nikushauri mtazamaji wangu unayenitazama sasa hivi, tuzishike ahadi za Mungu alizotupa na tusiruhusu kujipigania wenyewe katika vita zetu. Tumwache Mungu yeye atupiganie. Asanteni.
Kuna maswali, lakini ngoja tupite katika haya maswali kidogo, tuone kama twaweza kukumbuka zile ahadi za kimungu kuhusiana na pointi moja moja mlioisema. Napenda kuanza na pointi ya kwanza. Amen.
Amen.
Nimesema kwamba Mungu ndiye mponyaji. Eric.
Na unaweza ukasoma katika kile kitabu cha Isaya sura ya 53 mstari wa 5, kwa utaona ni ahadi gani ambayo Mungu ametupa katika ili kutuponya sisi.
Simama nao unatoka katika kitabu cha Isaya 54 mstari wa 11, nao unasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumiwa kwa kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema.
Asante mwalimu kwa nafasi. Kwenye mafanikio ya kielimu, mimi kama mimi naweza kusimama na andiko linalotoka katika kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 13 ambayo inasema ukamate sana elimu, usimwache ende zake, mshike maana yeye ni uzima wako.
Vizuri sana, vizuri, tumpigie makofi. Haya, tunaendelea. Nakumbuka kila mlichosema. Mmezungumza pia habari ya utumishi. Andiko gani tusimame nalo kama watumishi wa Bwana? Karibu Lepius.
Asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Lepius Benedicto. Mstari ambao nimeupata katika swala la utumishi ni wa Korinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 58, nayo inasema, basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana.
Amen. Maelezo yenu kuhusu uchumi, ni mstari gani utausimamia wakati wowote, muda wowote? Unasema mimi hapa mafanikio ya kiuchumi nataka nisimame na mstari huu. Karibu.
Asifiwe. Mi katika hii ahadi ya uchumi nitasimama na kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 3 hadi ule wa 4, nayo Biblia inasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Asante.
Vizuri sana. Kwa hiyo Mungu ametuahidi kutubariki mashambani na wapi? Na mjini. Ehe, kuna jambo lingine nilizungumzia kuhusu mtoto bora. Mtoto bora utasimama na andiko gani na ahadi gani ya kimungu? Karibu. Twende.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Andiko ambalo nitasimama nalo katika mtoto bora ni Danieli sura ya 1 mstari wa 17 inasema, basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima.
Vizuri sana, tumpigie makofi. Mungu ndiye anayetupa maarifa na hekima na ndiye anayetufanya kuwa bora. Ya mwisho, mmezungumzia habari ya familia. Mungu ameagana na sisi kuhusu familia, atatuokoa na nyumba zetu.
na maelfu na maelfu ya kizazi cha wamchao. Ni andiko gani ambalo utalisimamia muda wote kuhusu familia?
Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 9 inasema, basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao na kushika amri zake hata vizazi elfu.
Amin. Sasa tumefika mwisho, lakini bila shaka kuna jambo umejifunza. Mungu ni wa ahadi za kweli, lakini Mungu anasubiri useme. Kwa hiyo jambo lolote linalohusiana na familia, uchumi wako, watoto, kazi na utumishi wako, mambo ya afya, mkumbushe Mungu kwa maandiko, kwa sababu yeye anachoangalia sio maneno yetu mengi, anachoangalia ni neno lake apate kulitimiza. Na kizuri zaidi amesema ya kwamba neno lake halitamrudia bure, litayatimiza mapenzi yake. Kwa hiyo ukilitaja ni umemtaja mwenyewe, ni kama umemuita aje, na anapokuja Bwana hawezi kukuacha jinsi ulivyo.
EAGT. Sibuka TV.